Primary education yetu tunalipa kama mtoto ambaye ako kwa boda.
Zaidi ya wakimbizi 3,000 raia wa Ethiopia ambao awali walikimbia mapigano ya kikabila nchini humo na kutafuta hifadhi katika kambi ya Dadaab kabla ya kuhamia kambi ya wakimbizi ya Kakuma, sasa wamepata makazi ya muda katika kaunti ya Kiambu, zaidi ya kilomita 800 kutoka Kakuma. Hatua hii inafuatia mashambulizi makali ya wakimbizi wa Sudan Kusini huko Kakuma na kuwafanya Waethiopia hao kutafuta usalama mahala pengine. Kwa sasa wanaishi katika kanisa lenye msongamano mkubwa huko Ruiru ambalo lina vyoo viwili pekee vya kuhudumia kundi zima.
In this camp, there are women, there are children, there are men. We've been in Dadaab for almost 17 years, some of people 17 years, 16 years, and Dadaab. And the government decided they want to close in Dadaab because of Al-Shabaab attack. So we agree with the government because we are under government and the UNHCR. We agree for that side that time, and then we relocated to Kalobeyei. This now problem attack happen again in Kalobeyei. Where we can go? We cannot go back to Kalobeyei because the Kalobeyei now, our enemy is there.
The refugees who came from South Sudan, they were based in our area. We are the one hosting them. After now, they are going back during peace talk. Most of them, they refuse to go back. They make themselves as Ethiopian by themselves.
We have been living peacefully, even with Nuer and other communities around. But due to what happened on day 20, during the celebration of World Refugee Day, we thought that it was just light thing. But those guys, they took it seriously. And then they launched attacks twice on day 24 during the night, and many people were injured. One person was killed. And during the morning, and we were ready to go to bury the dead, they came again and they attacked us badly.
Kulikuwa na vita kidogo, sasa wamekimbia upande ya Ruiru kwa sababu hapa ni mahali familia zao wako hapa. Sasa wamekimbilia upande hii na tunataka kusaidia ili wanaweza kuwa warudi kwao. So tumeweka mkakati ya kuhakikisha wamerudi huko upande ya Kakuma.
Tuangazie masuala ya elimu sasa, mtazamaji, ambapo zaidi ya wanafunzi 200 katika kaunti ya Vihiga wamenufaika.